Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tunaangazia mchezo wa ligi uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya KMC, maandalizi ya timu ya Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Geita Gold na ule wa kimataifa dhidi ya Club Africain. Timu ya Yanga wiki hii ilicheza mchezo wake wa mzunguko wa 7 kunako ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika dakika za jioni, bao pekee likifungwa na mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto na kuwapatia alama tatu katika mchezo huo muhimu kwa Yanga.
Anaiba mali, anaangalia Stefano, anamwekea katika nafasi ile Dennis Nkane, Faisal juu ya mti, kudondoka ni swala la muda tu. Feitoto Abdallah, Dar es Salaam namtangaza huyu hapa, wananchi wanampenda huyu hapa, wa kwao kabisa, ni wa kwao. Feisal Salum, Zanzibar finest, shuti limekwenda na kutagia njiwa.
Dakika 43 za mchezo wa Yanga na KMC zilitosha kabisa kumpongeza kocha Nasreddine Mohamed Nabi baada ya kumaliza michezo 43 bila ya kufungwa akiwa kama mkufunzi wa timu hiyo. Tukio la kipekee ikiwa ni kama ishara ya uchapakazi wake katika kikosi cha Yanga, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Hapo wamenyanyuka jukwaani, mashabiki wa Yanga wanampongeza Profesa Nabi kwa kuwafikisha katika mechi 43 bila kupoteza, unbeaten. Rekodi nzuri sana Profesa Nabi, hongera sana kocha mpira, kongole sana Eli Profesa, raia wa Tunisia. Wananchi wakichukua ubingwa msimu uliopita bila kupoteza mchezo wote. Hebu wape shangwe hilo watu wasikie wanaimba nini. Tunakutegemea Profesa Nabi, daima mbele, nyuma mwiko. Mlimbwende naye anapiga makofi. Mwamba kutoka Tunisia, mechi ya 43 bila kupoteza, dakika ya 43.
Baada ya kuondoka na alama tatu katika mchezo wa KMC, kikosi cha Yanga kipo tayari kujiandaa kuivaa Geita Gold pamoja na mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Huyu hapa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe akielezea namna walivyojipanga kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo yote miwili, lakini pia amekwenda mbali zaidi na kugusia hatma ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Ali anasema yupo sana Yanga.
Kikosi cha Young Africans kinatarajiwa kusafiri kesho asubuhi kuelekea Mwanza. Tuna mchezo dhidi ya Geita Gold ambao utapigwa CCM Kirumba siku ya Jumamosi, na tunafahamu tuna mchezo pia wa siku ya Jumatano dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo ukiangalia ratiba imekuwa ngumu kidogo, lakini Young Africans inapambana kuhakikisha kwenye michezo yote hiyo inapata matokeo mazuri, na ndio maana unaona mwalimu sasa hivi anafanya rotation ya kikosi chetu, jaribu pia kuprevent majeraha kwenye timu yetu. Kwa hiyo utaona kuna ingia toka, lakini kwa sababu tuna kikosi kikubwa, kikosi chenye quality, na tusaidia kupata alama tatu kwenye mechi ambazo tunacheza.
Kwa upande umesema kwamba kikosi kinaondoka kesho, pengine kwa upande wa recovery ya wachezaji baada ya mchezo wa jana KMC, hii leo pengine ratiba ya wachezaji ipoje? Maana tumeona tumezoea kwamba wachezaji wakitoka kwenye mechi wanapumzika, pengine wachezaji ratiba yao hii leo ipoje? Maana kesho wanasafiri.
Leo tulikuwa na session ya kurecover na ilifanyika asubuhi. Walianzia gym, lakini jioni pia wachezaji watakuwa kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya mazoezi mepesi. Lakini pia tunasubiri kupata ripoti ya daktari kuhusu yale majeraha madogo madogo ambayo walikuwa wanawasumbua wachezaji wetu ambao walikosa mchezo dhidi ya KMC. Kwa hiyo baada ya hiyo ripoti tutakuwa tumejua exactly tuna timu ya namna gani ambayo inasafiri kwenda Mwanza kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold.
Pengine kwa upande wa mchezo wa Club Africain, ni michezo imeongozana back to back, pengine mchezo huu mnaenda mkijipanga vipi?
Huu ni mchezo muhimu sana kwenye msimu huu wa mashindano ya Young Africans. Tulikuwa tuna target za kucheza group stage kwenye Champions League, lakini zimeshindikana, tumekuja kwenye Confederation. Kwa hiyo kiu na shauku mashabiki na wanachama Young Africans ni kuhakikisha timu yao inacheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hatuna option nyingine zaidi ya kupambana tushinde mchezo huo wa kwanza wa nyumbani, Na tukafanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano, Young Africans iende hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo focus yote sasa hivi ipo kwenye mchezo wa Geita. Baada ya mchezo huu kumalizika, nguvu itahamishiwa kwenye mchezo wa Club Africain. Naamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Young Africans itafanya vizuri kwenye mchezo huu wa Club Africain kwa sababu ya funzo ambayo tumelipata kwenye Champions League, na naamini tunakuja kwenye Confederation tukiwa tuko very strong, tukiwa tumeshajua wapi tulikosea, na naamini inshallah safari hii tutafanya vizuri dhidi ya Club Africain. Tunatambua Club Africain ni club kongwe, ni club kubwa pale Tunisia, na tunatambua pia Tunisia ni taifa ambalo linafanya vizuri vilabu vyake kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Ukiondoa Morocco, wao wanafuatia kwa kutoa mataji mengi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mchezo, tunajua ugumu wa timu na ugumu wa taifa ambalo tunakwenda kucheza nalo, lakini naamini tuna mafunzo mengi ambayo tumeyapata, na this time around tutakwenda kuonyesha how tumelearn, na tutakwenda kupambana kwenye uwanja nyumbani kuhakikisha mashabiki ambao watakuja Benjamin Mkapa wataondoka wakiwa na furaha na wataondoka wakiwa wanajua kwa 50% tayari timu yao imeshapiga hatua kwenda kwenye group stage ya shirikisho.
Ali, ili la mwisho ni kupitia Yanga TV. Naomba uwaambie wana Yanga mustakabali wa kocha Nabi pale Young Africans, maana kila mtu amekuwa na neno lake sasa hivi mtaani, mara kocha yuko hivi, mara hivi, mara hivi. Pengine ukiwa kama afisa habari wa Young Africans, waeke sawa wana Yanga, lakini pia wadau wa soka.
Nasreddine Nabi ni kocha wa Young Africans. Tulitoa hii taarifa kwenye application yetu, tulitoa taarifa kwenye website. Hizo ni propaganda ambazo zilianzia nje, hazina ukweli wowote. Young Africans bado tunamtambua Nasreddine Nabi kama kocha wetu mkuu, lakini pia tunaitambua benchi letu la ufundi kama watu ambao tumewaamini kufanya kazi ya kuhakikisha wanafundisha wachezaji wetu na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hakuna taarifa yoyote, na mliona nafikiri kwenye mchezo dhidi ya KMC, mashabiki, viongozi na wanachama wetu tuliungana pamoja dakika 43 kupiga makofi ya heshima kwa benchi letu la ufundi kwa kusaidia timu yetu kupata rekodi ya kucheza michezo 43 bila kupoteza. Kwa hiyo tunajivunia benchi letu la ufundi na tungependa kuona mashabiki na wanachama wanazipuuza taarifa nyingine, wanafuata taarifa rasmi za kupitia vyanzo vya habari vya club, wanatazama Azam TV kupitia Yanga TV na wanapata taarifa sahihi ambazo zitawapa mustakabali wa kujua nini kinaendelea kwenye klabu yao.
Timu ya Yanga sambamba na shirika la UNICEF wamezindua wiki ya hamasa, huku msingi wa hamasa hiyo ukiwa na lengo la kuhimiza kuchanja kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa Ebola na Corona.
Kama mnakumbuka, Young Africans Oktoba 18 mwaka huu tulisaini mkataba na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, lengo likiwa ni kuongeza uelewa, kutoa elimu kwa wananchi kuhusu chanjo ya ugonjwa wa uviko 19, lakini pia kutoa elimu kuhusu virusi vya Ebola. Leo tumewaita hapa na tuna jambo lingine kubwa la kueleza kuhusu mpango huu. Na bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mtendaji mkuu wa Young Africans Mr. Andre Mtine kwa ajili ya kutupitisha lengo kuu la kuwaita hapa na nini Young Africans tukishirikiana na Jackson Group tumepanga kukifanya kwenye mkutano huu wa habari leo. Karibu sana Mr. CEO.
Habari za mchana. As Ali said, this is a follow-up on the initial press conference between UNICEF and Young Africans. Young Africans, as you know, are implementing partners for the COVID-19 and Ebola awareness. And today we wish to announce that we're starting or kicking off the Dar es Salaam stage or program for the same. So we all know the effects of COVID, the effects of Ebola, and in this endeavor, what we're trying to do is to make everyone aware of what the two ailments are, and make them aware of what the precautionary measures might be, so that we all continue to experience good health. On the part of Yanga, to help to promote this awareness program, Yanga will, amongst other things, give 10,000 tickets For the match against Club Africain on November 2 to participants who take the injection. The injection in this case is the COVID-19 vaccine. So we will give to our supporters over the course of this 5 days as the program officially starts and ends on the 2nd of November against Club Africain. In addition to that, we will give some merchandise to our fans, including those who will be participating in the awareness and taking the vaccines and taking part in certain activities associated on a day-to-day basis for this awareness. The merchandise shall include, but not be limited to, caps and our jerseys. And this will be done on a daily basis during the 5-day period, leading up to the, as I said, the match on the 2nd of November. So we look for support from everyone in terms of enlightening, informing the public, the general public, about this awareness program and to partner with us as we go ahead or go about our business. The Jackson Group will speak to you shortly about how and when we will start this program and the exact details.
Sisi kama Jackson Group kwa kushirikiana na Yanga na UNICEF tuna furaha kubwa sana leo kuwepo hapa baada ya mkataba uliosainiwa wiki iliyopita. Sasa hivi tuko tayari kuwaletea elimu kuhusu Uviko 19 COVID-19, lakini vile vile muhimu zaidi ni kuweza kuwaelimisha kuhusu kujikinga na kufahamu kwamba ugonjwa wa Ebola upo jirani na ni muhimu sana kwa sisi Watanzania wote kuchukua njia zote zinazowezekana kuhakikisha kwamba tunajilinda, tunajikinga na tunapata habari zile ambazo ziko za wataalam zinazoweza kusaidia kutokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Utofauti wa kampeni hii, sisi Yanga tunakuja kule ambako wananchi wapo, tukianzia na Dar es Salaam kuelekea mechi ya tarehe 2 Novemba ambapo Yanga atacheza na African Club Africa. Kuanzia siku ya Jumamosi mpaka siku ya Jumatano tunakwenda kule ambapo wananchi wapo. Tutaanzia siku ya Jumamosi asubuhi tukiwa Karume Market, Buguruni Market, Ilala sokoni, Magomeni na kisha kuishia Mabibo. Siku ya Jumapili tutakuwepo Feri, tutaelekea Mji Mwema, Kibada, Tandale sokoni na mwisho Manzese Bakhresa. Siku ya Jumatatu tutakuwa Riverside, Kimara, Temboni, Mbezi kwenye daladala stop, Magufuli Bus Terminal na mwisho kabisa Kibamba. Na vile vile tutakuwa siku ya Jumanne tuko Mwananyamala sokoni, Kawe sokoni, Tegeta kwa Ndevu pamoja na Boko Magongoni na kumalizia Bunjubi stop. Siku ya mechi tarehe 2 Novemba tutakuwepo Buza kwa Mama Kibonge tukielekea Tandika sokoni na Mbagala zake. Kisha baada ya hapo tutakutana uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa, ambapo tukiwa pale vile vile tutakuwa tuna burudani na vile vile tutakuwa tuna michezo mbalimbali kuanzia asubuhi kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakaelimika. Katika hizi siku 5 ambazo tutakuwepo tunaenda kwa wananchi, tutakuwa tunatoa tiketi 10,000 kwa jumla kwa ajili ya watu ambao watakuwa wako tayari kuelimika, kuchanja na kupata burudani ya mechi ya Yanga ambayo itachezwa tarehe ya Novemba 2. Hii ni utofauti kabisa katika historia ya michezo ambapo Yanga kipekee wakifanya kazi na UNICEF wanaweza kuhakikisha kwamba sisi wote tunapata chanjo ili kujilinda na kuwa na amani ya afya yetu. Tukielekea katika mechi hiyo, ni muhimu sana kufuatilia vyombo vya habari mbalimbali ambavyo tutashirikiana navyo. Vile vile social media tutakuwa tunatoa taarifa tuko wapi, kuhakikisha kwamba Watanzania wote, tukianza na mechi hii ambao waliko Dar es Salaam, tutakuwa tunashiriki kikamilifu kwa kuwafuata walipo, kuwaelimisha, kuwapatia chanjo na kuwapatia fursa ya kushinda jezi na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinatoka Yanga ili waweze wakaelimika, wakaburudika na wakajilinda afya zao.
Kila mmoja wetu hapa anafahamu madhara ya Uviko 19.
Kama hayajakukumba wewe, basi yamemkumba mtu wa karibu yako, aidha awe ndugu, jamaa au rafiki. Kwa hiyo kupambana na uviko 19 ni jukumu letu wote. Young Africans tumechukua hili jukumu la kuanza hamasa na tutapita kila mtaa kuhakikisha Watanzania wanapata elimu, lakini pia wanapata chanjo ya uviko 19. Tunataka mitaa iwe salama, mitaa iwe na afya. Tunapozungumza mchezo wa mpira miguu, tunazungumza mchezo ambao unahitaji watu wenye afya. Slogan yetu inasema, hashtag ambayo tuko nayo hapa, ujanja kuchanja. Kwa hiyo tunaamini kwenye mitaa ambayo tutapita tutakutana na wajanja wengi ambao watakuwa tayari kuchanja na kuhakikisha mitaa inakuwa salama.
Mashabiki wa klabu ya Yanga wametamba kweli kweli kuelekea kuwavaa Geita Gold, na wakati huo huo wametoa yao ya moyoni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain ya Tunisia. Nao wamesema wanaamini kuwa timu yao itafanya vizuri na haitafanya tena makosa walioyafanya katika michuano ya klabu bingwa Afrika.
Mtu mzima akosei mara mbili. Kwa hivyo kwa kupitia hilo tumekaa tumeangalia kwa kina kile kilichotuangusha katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo nguvu zote sasa tunaelekeza dhidi ya Afrikeni katika Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ndo kiu yetu yote ipo hapo, kwa sababu tunataka tufanye hivyo ili kwanza tuqualify, tuondoe kelele kelele, lakini pia tukize haja zetu na matarajio yetu na malengo yetu tuliyoweka ndani ya msimu huu. Sababu ndani ya msimu huu ukiondoa kuchukua ubingwa bila kufungwa, lakini malengo yetu makubwa ni kufuzu katika kimataifa. Kwa hivyo kushindwa kule sio kwamba tumeshindwa huku. Tuna uhakika tunaenda kwa karibu kuwakabili Afrikeni kwa nguvu zote na kwa hali yote. Tunajua Afrikeni ni wazuri, tunawaheshimu. Kwa hivyo tutakabiliana nao kwa nidhamu zote, ila tu mimi nikiwa kama mwenyekiti wa tawi la Gerezani Kariakoo nitoe neno moja tu kwa wachezaji wangu. Wachezaji, tuhakikishe tunafanya kitu tunachokitaka. Tuhakikishe tunavyoingia uwanjani muonyeshe kana kwamba kuna kitu mnakitaka. Muhakikishe kazi mnaifanya vizuri kulingana na wananchi jinsi wanavyotarajia. Watu wanawekeza sana, watu wana matumaini sana na ninyi wachezaji wetu wanawapenda sana. Tunapenda siku hiyo ya mechi ya kwanza dhidi ya Club Africain, wachezaji wote muwe katika mudi ambayo yani haitoshikika, muwe katika spidi kama so 90 80, ili tunaposema tunapiga goli tatu basi hata ule mpira wenyewe au ile hali iwe inaonyesha kwamba muda wote hapa goli tatu au nne zitapatikana.
Sisi timu yetu tunategemea kupata pointi 3. Tunaiamini timu yetu mpaka hapa tulipofikia. Tumecheza michezo minane, tumedraw michezo miwili, tumeshinda michezo 6. Kwa hiyo tuna imani na timu yetu.
Mnadhani siku hiyo mambo yatakuwaje na nini kinakupa matumaini ya kupata alama tatu?
Kinachonipa matumaini kwa hiyo wachezaji waliokuwa majeruhi wote na hakika wamepona, na wale waliokuwa na adhabu naona adhabu zao zimeisha mechi ya jana. Naamini watafurahi show hiyo siku ya Jumamosi hapo Mwanza.
Goli ngapi hiyo?
Mpira huwezi kutabiri goli, lakini ushindi unapatikana.
Nadhani nani anaweza akasumbua siku hiyo na kutikisa nyavu sana?
Mimi nadhani BMW3 Bernard Morrison anarudi kutoka kwenye adhabu, atawaonyesha watu wa Mwanza show yake sana kabisa.
Mchezo wangu na Geita sina wasiwasi kwa sababu nikiangalia michezo yote iliyopita, kama ni kipindi cha kwanza, kama nani kocha wetu anaangalia, kama kipindi cha kwanza tumetoa hatujapata matokeo, ana uwezo wa kusoma mchezo na kuangalia wapi wanapovuja, aweke nani ili tuweze kupata matokeo. Ukijaribu kuangalia hata mchezo wa jana na KMC ulikuwa ni mgumu, lakini kutokana na kocha wetu tunavyomwamini amefanya mambo yamekuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa na Geita. Wasiwasi wangu labda ulikuwa na KMC, labda na Azam, na ukiangalia tulivyocheza nao hao, basi wasiwasi umeisha kabisa. Na hata yaani ukitizama kwa mechi zinazokuja hivi, sasa hizi tuna nani mechi kama 44 hatujapoteza. Kwa hiyo hatuna mechi hapa, yani hatufikirii tu swala la kupoteza sasa hizi. Tunafikiria mambo mengine kabisa. Swala la kupoteza halipo.
Kwa mnabeba alama tatu kwa Geita.
Tunachukua kabisa bila wasiwasi. Tena yeye hatumsubiri kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tushapata matokeo.
Goli ngapi hivi na nani nadhani atasumbua siku hiyo?
Tukiangalia kama jana kikosi cha jana kile pale, kukosa watu kama Fei katikati pale, Kumweka nani Jesus Moloko benchi kwanza, ile imetusumbua. Kwa hiyo Geita wale tunaanza full mkoko pale. Fei atakuwa katikati pale, Jesus Moloko weka kule na Mayele naamini atakuwa mbele pale. Kwa hiyo si chini ya goli 2 wale watakufa.
Kwa Mkapa tunaua tena, kwa Mkapa tunaua kweli kweli, yani Mkapa kwa Mkapa tumemkosa goli 5, yani goli 5 tumemkosa kwa Mkapa. Afu tukienda kule kwendo tunaenda kusafiri, yani kule tukienda kule kwendo tunaenda kuua na kuzika kabisa. Yani kule ndo wataamini kwamba kweli huyu alotolewa klabu bingwa imekuwaje mpaka akatoka kule akaja huku, imekuwaje hatua ya makundi hakuperform vizuri, unaona? Ila sasa hivi awamu hii wewe mwenyewe unaelewa. Yaani wewe mwenyewe Yanga unaielewa vizuri. Sema tu walituzidi uchawi, sababu sio wengine, sio unajua watu wa Mungu sana.
Kikosi bado tunacho, isipokuwa kwenye klabu bingwa ni mambo tu ya matokeo, lakini na imani kwa shirikisho tutafanya vizuri. Na imani hiyo.
Mnafika level gani hivi unatarajia?
Level Mungu ndo ataamua, lakini na imani kwa hatua hii tutavuka.
Wakifika hapa kwanza wasitoke zaidi ya 3 au 4. Sababu tukienda kule wale Waarabu wataleta figisu figisu zao. Kwa hiyo tukitoka hapa na ushindi angalau wa goli 3 kidogo itatusaidia. Maana sasa hizi tumeegemea huku chini kwenye shirikisho, kule tumeshatolewa tayari.
Unaona inawezekana kweli kumfunga Mwarabu?
Inawezekana, mbona Kipanga huku walitoa sare, ila kwa sababu ya ujinga wao tu walitoa sare huku kule wakapigwa saba, ila sisi tunawapiga wale sababu tuna vigezo vyote, forward tunao. Kama kina Shabani Juma juzi jana hawajacheza, kina Aucho wote jana hawajacheza, tunawasubiria wao tarehe 2. Kwa hapa hawatoki, tulifanya makosa siku lile tu. Kwa hapa hawatoki.
Safari ya mrudi makosa.
Haturudii makosa kabisa. Nabi tulishamwambia bwana wewe hapa hatubipu safari, safari tunapiga tu. Na shangiliaji wetu kama kawaida, hatumwangalii Mayele akifunga. Sisi tunashangilia, tunaangalia huko.
Timu za vijana za Yanga zimeendelea na programu mbalimbali za mazoezi katika uwanja wa Chuo cha Sheria. Hawa hapa makocha wa timu hizo wakielezea namna ya mipango na mikakati inavyoandaliwa katika kuvinoa vikosi vya vijana.
Kwa kweli maendeleo ni mazuri. Tumeanza mazoezi na takribani mwezi miwili mitatu nafika sasa hivi, na tumeshafanya trial kama mechi 4 hivi. Mechi ya kwanza tulicheza na JK pale pale kwao tukawafunga 3-2. Tukacheza mechi ya pili na Ruvu Shooting tukawafunga goli 3, na tumecheza mechi zingine kama 2-3 hapa katika uwanja wetu huu wa Chuo cha Sheria, nazo tumeshinda vile vile. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba tunakwenda vizuri, kwa sababu kuiunda timu, kupata wachezaji, kwa sababu wanakwenda trial wanakuja wachezaji takribani 100. Kwa hiyo uchuje mpaka upate wachezaji 25 si jambo dogo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumefanya scout nzuri, tumepata vijana wazuri ambao tunaona kabisa kwamba wanafundishika na wanafanya vitu vizuri ambavyo tunavitegemea kwa ajili ya kuwapandisha. Kwa sababu sisi kikubwa hapa ni kupandisha wachezaji kutoka under 17 kwenda under 20. Na under 20 wao ndio wanapeleka timu kubwa. Haya mashindano itokee tu, lakini elimu yetu kubwa sisi ni kukuza vipaji, kuvitoa hapa chini kuvipeleka juu. Kwa hiyo tunashukuru tunakwenda vizuri na tunapata support nzuri katika uongozi mpya wa engineer Said na wenzie, timu inakwenda vizuri kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru uongozi mpya wakati wa kampeni zao, ahadi walizozitoa rais wetu zinaendelea vizuri kama alivyoahidi. Na kweli kama unavyoona vijana wanakwenda vizuri, under 20 wako vizuri, Yanga Princess tunaiona iko vizuri na under 17 iko vizuri. Kwa hiyo tunasubiri mashindano yatakavyokuja, tupambane.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji matatu aliyopata katika msimu uliopita.